Anaandika Charles Abel kumuhusu Murtaza Mangungu. Mwinyi mmoja kutoka Kilwa sasa hivi anaweza kuwa miongoni mwa wanadamu wenye furaha sana pale ndani ya Simba kutokana na mwenendo mzuri wa timu hiyo. Huyu ni Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports. Mkiona nimemuita Mwinyi msiniige, maana yule ni mtani wangu, Wangindo na Wamwera ni watani. Sasa kama humtanii muite tu Mangungu. Mtani wangu ni lazima awe na furaha, maana kipindi fulani alishambuliwa sana na baadhi ya wanachama na mashabiki wake, wengine wakisema ni Yanga, huku kukiwa na waliosema hatoshi kuiongoza klabu ya Simba. Kwa sisi hapa mtaani tulifahamu zile zilikuwa hasira za Simba kutofanya vizuri kwenye mashindano ambayo inashiriki. Mashabiki wa soka la Bongo tunajuana bwana. Kila timu inapofanya vibaya lazima atafutwe mtu wa kuangushiwa lawama hata kama hahusiki. Lakini chuma Mangungu kilisimama imara na hakikuyumbishwa na kelele ambazo zilikuwa zinapigwa juu yake, maana alitambua wanaomlaumu wanashindwa kulinyooshea kidole tatizo halisi ambalo lilikuwa ni ubora mdogo wa kikosi chao. Dirisha la usajili, yeye na viongozi wenzake kwa kushirikiana na benchi la ufundi wakafanya usajili wa wachezaji wazuri na washindani, huku wakiimarisha benchi lao la ufundi kwa kumchukua kocha Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, wakaipeleka timu Misri ambako ilipata maandalizi bora kabla ya msimu pre-season, na kisha wakacheza mechi za ushindani za kirafiki ambazo zililipa fursa benchi la ufundi kung'amua mapungufu na kuyafanyia kazi mapema. Matunda yake yanaonekana katika ligi ambapo ipo nafasi ya pili, na katika mashindano ya kimataifa imeingia hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika na ina uwezekano mkubwa wa kuingia fainali kama mambo yakiwaendea vizuri kule Afrika ya Kusini. Kumbe kipindi kile walikuwa wanamuonea bure tu mtani wangu kumlaumu kuwa yeye ni Yanga, ila uhalisia hawakuwa na wachezaji wengi wenye ubora. Si unaona sasa wanatamba tu, wamesahau hata kumwomba msamaha, ila mashabiki. Huo ni wino wa mchambuzi Charles Abel akimzungumzia Murtaza Mangungu kwamba mzee Mangungu anastahili pongezi. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Nimesema chochote kitu kumhusu Charles Abel akimzungumzia Murtaza Mangungu kwa vile ambavyo amesimama imara kuweza kuiweka Simba kwenye level ya ushindani na kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani na hata michuano ya kimataifa.